Dakika ni 8 zikiwa zimekamilika bado ule mwendo wa saa 2 asubuhi. Shukran za dhati kwa wewe ambao unaendelea kuitegea Lulu FM. Kama nilivyokutaarifu hapo awali ni kwamba katika awamu hii tutakuwa tuna mazungumzo ya uhamasisho kuweza kujua hawa wajane ama katika nchi ya Kenya. Actually, this is a very interesting question ambayo ningependa kuuliza ya kwamba huyu mjane ni nani katika sheria ameandikwa kwamba ni mjane katika sheria za nchi ya Kenya, ni nani haswa anaitwa mjane? Lakini iwapo ungependa kuuliza swali unaweza kufanya hivyo kupitia 0727499744 ikiwa ndo nambari ya sauti, 0727500511 ikiwa ndo nambari ya arafa. Swali ambalo ninakuuliza siku hii ya leo, je, ni sababu zipi ambazo nadhani zinapelekea kwa wajane kunyanyaswa? Ni sababu zipi ambazo nadhani hupelekea kwa wajane kunyanyaswa? Kama nilivyokutaarifu pia ni kwamba nitakuwa na mgeni na siku hii ya leo I am honored. It is an honor to have you in studio. Karibu sana madam, uweze kujitambulisha kisha tuweze kusonga mbele.
Hamjambo wasikilizaji, naitwa Ivy Wasike, mimi ni hakimu pale Kilifi.
Atije. Karibu sana Bi Hakimu. Na siku hii ya leo tunaangalia hili swala la wajane. Swali ambalo tunaanza kwa katika utangulizi ni mjane ni yupi katika sheria? Mimi nikiwa nimeolewa alafu yule mume aniache, ni mume, huyu mume akifariki mimi nitaitwa mjane ama exactly katika sheria ni nani ameitwa kuwa mjane? Karibu.
Labda nitakuuliza utafsiri kidogo kwa sheria ipi?
Yes.
Kuna sheria za labda urathi, kuna sheria za matrimonial property, kuna sheria yani tofauti. Sasa ni lipi kabisa haswa ili niweze kufafanua vizuri, kwa sababu huwa tofauti.
Okay. Haya, sawa sawa. 0727999744 tunataka kujua hawa wajane hunyanyaswa kivipi? Haya basi. Kwako hakimu, pengine katika zile sheria za urathi huyu mjane ameorodheshwa kuwa nani?
Kwa sheria zetu za Kenya za urathi, that is the Succession Act, mjane ni mke ama wake wa yule ambaye amefariki wakati walikuwa wanaishi pamoja, na pia mjane ni yule ambaye alikuwa mke ama wale ambao walikuwa wake wa huyo aliyefariki hata kama hawakuwa wanaishi pamoja.
Yes. Okay. So pengine katika hii sheria kuna kiwango cha wakati ambao pengine hawakuwa wanaishi pamoja, ama the definition is just open. Ninaweza kuwa sikuwa naishi na huyu mume for 6 years or 10 years, bado nitaitwa kuwa mjane wake ama mjane.
Ndiyo, sheria haikufunga, na ndio maana mahakama ukiwasilisha kesi kotini mara kwa mara ukiangalia zile ambazo mahakama ya juu imeweza kutafsiri mjane ni nani, inategemea kama hukuwa umeolewa tena, wewe bado ni mjane, hata kama ilikuwa ni miaka 20 hamjaishi pamoja na mmeachana kwa hiyo sheria.
Yes. Yes. Alright. So kuna hawa wawili, mjane ambaye walikuwa wameachana na huyu ambao wameishi pamoja na huyu mwanamume akafariki.
Ndio
So katika swala la urathi ama succession, kwa sababu I think hapo ndo huwa kuna unyanyasaji mwingi ambao unashuhudiwa. Pengine ni sheria inazungumziaje kuhusiana punde tu huyu mume anapoaga dunia na wewe mke umeachwa pale?
kile unafaa ufanye ama
Yes. Yes, kile ambacho ninafaa kufanya, ni mambo gani ambayo ninafaa kuchukulia ama kutilia maanani?
cha kwanza ninaweza waeleza kuwa kwa sheria ya urathi mtu yeyote hafai kuanza labda kufanya chochote na mali ya yule mtu ambaye alikuwa amefariki kama hamjachukua makaratasi ya urathi kutoka kotini.
Yes. Okay.
Sasa yeyote yule hafai kufanya chochote. Na kama wewe ni mjane, kwa sababu mara nyingi ukiwa labda una watoto wakubwa wamepita Miaka 18 ya ama wachanga, ni lazima utenda mkishazika uende uchukue hicho cheti cha kifo, hiyo ni lazima, na uende uchukue barua ya chief.
Yes.
Barua ya chief huwa inaorodhesha wale wote ambayo kwa kisheria wanafaa kurithi mali ya yule aliyekufa.
Okay.
Na mara nyingi utapata labda chifu anaandika yule mjane mmoja ambaye anajua na labda watoto wake, lakini ni kisheria chifu anafaa kuandika wale wote ambao kisheria wanaweza rithi, na hao ni hata yule mjane wenye tumesema ambaye mlikuwa mmeachana na watoto wake. Kila mtu ambaye kisheria anafaa aorodheshwe kwa hiyo barua, na hapo ndipo utaweza sasa kwenda kotini kuanza kuchukua hiyo mpangilio wa kuchukua hizo barua za urithi ili muweze sasa kukaa na mgawane mali ya yule ambaye alifariki.
Okay. Okay. Alright, katika swala hilo hilo umegusia something very interesting, kwa sababu huwa tunaona katika taarifa zetu za habari unakuta kwamba mwanamume amefariki na mwanamke mwingine anajitokeza ya kwamba mimi pia nilikuwa na mtoto na huyu. Katika sheria mwanamke kama huyu anatambulika kama mjane?
Kama hakuwa mke wake si mjane, lakini mtoto anaweza rithi.
So mke wake unamaanisha nini? At what particular point kama sheria inaweza kutambua kwamba huyu ni mke wake wa kihalali na huyu si mke wake wa kihalali?
Ukienda kwa sheria za Marriage Act, sheria za ndoa zinaorodhesha kabisa zile ndoa ambazo zinakubalika hapa Kenya, ambazo zitaonyesha kuwa huyu alikuwa mume wako ama huyu alikuwa mke wako.
Okay. Ndio, ndio. Ndio.
Kama munasema mlioana kitamaduni, lazima muwe mlifanya zile vitu zipasavyo kufanywa hivyo kitamaduni.
Yes. Kitamaduni. All right.
Na kama mlienda kanisani, mtakuwa mlioana kikanisa.
Kani.
Kama ni Waislamu, mlioana inavyofaa.
Yes.
Kama ni Wahindi inavyofaa, na kama mlienda kwa msajili pia ni hivyo venye inafaa.
Yes.
Na pia ukiangalia sheria zetu ni ile sisi tumekuwa hatufati, lakini hata kama mmeoana kitamaduni siku hizi inatakikana bado mwende msajili hiyo ndoa yenu.
All right. Yes. Okay. Lakini kulikuwa na, I don't know, you can put it open, sijui kama ni taarifa ambayo unaweza kutuhakikia ya kwamba ukikaa na huyu mwanamume for 6 months, ile ndoa ya come we stay for 6 months, unatambulika kama mke halali. Katika swala la succession hapa na urathi na masuala ya wajane, huyu amekaa na yeye 6 months lakini hakuwa anajulikana na jamii, na amekuja wakati mwanamume amefariki. Jaji, unasemaje?
Huo ulikuwa mswada, haijawahi kuwa sheria ya Kenya.
Okay.
Ilikuwa watu wanapendekeza na ulikuwa mswada, sijui wabunge walikuwa wakijaribu kujadili kule kwenye bunge, na pia watu walikuwa wanapendekeza.
Ah. Yes. All right.
Lakini kwa saa hii ile sheria ambayo inasimamia ndoa Kenya ni hiyo sheria ya ndoa ambayo inaitwa the Marriage Act kwa kimombo.
All right. Okay. So twende tunasonga vizuri. Baada ya huyu mwanamume sasa ashafariki, utakuta ya kwamba sijui ni mila potofu ama ni tamaduni ambazo tumezizoea. You find that ya kwamba katika ile succession kama ulivyosema ni kwamba huyu mjane anakuwa automatic, yeye ndo anasimamia zile mali, lakini unakuta kwamba wale watoto wanachukua nafasi na hata kumtenga huyu mjane. It becomes automatic ya kwamba wanachukua ile nafasi na kuwa successors wa mali ya huyu mzee. Hapo napo huo ukanganyo, sijui kama sheria imeweza kuweka wazi ama vipi?
Kwanza labda nitakosoa, si kusema ni automatic yeye ndio anasimamia hiyo mali.
Okay.
Yeye automatic kisheria anaweza kuwa mrithi wa hiyo mali, lakini kusimamia mali ni wale watu wanaitwa administrators.
Mrithi. Okay.
Na administrators kwa Kiingereza wao si automatic iwe ni yule mjane. Kisheria inasema wanaweza kuwa mmoja hadi wanne, hawawezi pita wanne.
Okay.
Sasa hizi familia huwa zinafaa zikae na waamue ni nani atakayeweza kusimamia hii mali hadi itakavyo hiyo process ya urithi itakapomalizika na hiyo mali igawanishwe na kila mtu apate haki yake jinsi wamekubaliana.
Okay.
Sasa unaweza pata hata mjane labda yeye hataki kusimamia hiyo mali na ataweza sema nataka kijana wangu mkubwa asimamie, lakini hiyo ni ile ni lazima wakae wasikizane.
Okay, hapo hapo hakimu, wakae wasikizane, ni akina nani wanakaa na kusikizana na wakati gani? Je, ni wakati ya kwamba huyu mwanamume ameaga dunia ama ni wakati kabla hajaaga dunia nasema ya kwamba watakaosimamia administrators wangu mimi nachagua ni ABCD? Where exactly tunafanya haya mazungumzo ya kuwa administrator?
Sasa wacha nikwambie, barua za urithi kisheria kuna kama 8 tofauti.
Yes. Wow.
Si ati zinafanana. Kuna ile tunaita, nitasema kwa English alafu naweza tafsiri, lakini zingine itakuwa ngumu kutafsiri kwa sababu zimeandikwa kwa Latin.
Yeah. Ni sawa. Okay.
Kuna hii letters of administration with testate, yani kuna will, kuna wasia.
Yes.
Hiyo lazima yule ambaye ameaga, na kuna aina mbili. Kuna ile tunasema aliongea tu na kuna ile aliandika, oral na written will.
Verbal. Written.
Sasa ile ya kuongea lazima aliiongea kabla afe, na inatakikana kuwa aliongea kabla ya kama miezi 3 isiwe imepita kabla afe.
Oh, kama aliongea miaka 10.
10 hiyo haikubaliwi kisheria, isipokuwa labda zile za wanajeshi, wale watu ambao kazi zao zinamaanisha wakati wowote anaweza enda na asiwahi rudi.
Ah. Ah. Okay. That is interesting.
Yeah. Na lazima kuwe angalau watu wawili hapo ambao walisikia, aliwaita akawawapa huo wasia, na wakija kotini kuchukua hayo makaratasi huwa lazima waandike huo wasia wa huyo mtu jinsi alivyosema chini.
Yes. Okay.
Na hapo anaweza kuwa alitaja akasema nataka huyu asimamie mali yangu nikifa na igawanishwe hivi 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 hivi.
Yes.
Yes.
Okay.
Na kuna ile sasa written yenye imeandikwa, wasia ambao wameandika, hiyo pia ataiandika kabla afe, na hiyo haina muda, anaweza kuwa hata aliandika miaka 10 iliyopita, lakini kisheria pia lazima iwe kuna watu wawili angalau ambao walikuwa hapo na wakaweka sahihi, waka witness kuwa huo ndio wasia wake.
Okay. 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 Ah. Okay. Wakaandika. Okay. Okay. All right.
Na hapo pia huwa mara nyingi anasema huyu na huyu ama huyu ndio atakayesimamia mali yangu.
Okay.
Na si lazima ati wale watu ambao wanasimamia mali wawe ni familia. Inaweza kuwa wakili, inaweza kuwa rafiki yake, inaweza kuwa ni nani, lakini atakuwa amesema jinsi mali yake itakavyo
Gawanywa.
gawanywa.
Okay.
Sasa watakuja kotini na sasa wachukue hiyo letters of administration testate. Na hiyo hukuwa rahisi sana kwa sababu mtaleta hiyo wasia original na stakabadhi, mtafill forms na hivyo, na koti itapeana kabisa kabisa jinsi alivyosema.
Okay.
Hiyo ni kama mtu hatakuja aseme hapana, hakubaliani na huo wasia, kwa sababu mtu anaweza kuja na akatae.
All right. Okay. Okay. So swali langu ni hivi, hawa administrators ndio wale ambao wanaandikwa kwenye will ama administrators ni wale ambao wanasimamia hadi succession ya kwamba hii mali iweze kupeanwa kwa wale watu walio tengewa?
Ndio nakwambia kwanza kwa will wanaitwa executors, hata hawaitwi administrators, lakini hao ndio wanasimamia.
Okay. All right. So
Na ndio nakwambia hata si lazima iwe ati ni mtu wa familia, ni mtu yoyote mwenye yule ambaye ameaga alipeana kwa wasia wake kuwa huyu atasimamia mali yangu hadi itakavyogawanywa, ipewe kila mtu haki yake, hapo kazi yake inaisha.
Okay. Okay.
Lakini sasa mara nyingi Hata kuna wakati pia kuna sasa ile ya pili, letters of administration, yenye kuna wasia lakini huyo mtu hakutaja ni nani watasimamia.
Okay. Yes.
So pia hiyo unaenda unachukua letters of administration with will annexed.
Okay.
Yani mnaeka hiyo will, lakini sasa lazima hiyo mkubaliane ni nani atasimamia ndio aweze kugawanya hii mali venye hiyo wasia inavyotakikana.
Nani atasimamia? Okay. Inavyotaka. I hear you, hakimu. Na napata mfano kama vile ya kwamba mtoto pengine bado ni mdogo, unakuta kwamba administrator anakuwa ni huyu mjomba anawekwa kulinda ile mali mpaka wakati huyu mtoto anaweza kuirithi ile mali, sivyo unavyosema? Ama hiyo ni tofauti?
Kwa wasia inategemea jinsi yule alikufa amesema.
Okay.
Lakini sasa kuna nyingi ndo nakwambia, nimetaja tu za wasia.
Yes. Yes. Okay.
Sasa ile imejaa sana, hata nitasema hapa Kilifi wengi hawaachi wasia wao.
Yes.
So hiyo ndio huitwa letters of administration intestate, yani bila wasia. Sasa hapo ndio familia lazima ikae, ikubaliane, iseme ni nani atasimamia hii mali, na huyo ndio atapewa hizo makaratasi za kotini hadi warathi wale wanafaa kurithi watakaa wakubaliane, tunagawana hivi.
Huingilia.
Yeye jukumu lake hafai kufanya chochote akishapewa hayo makaratasi.
So let me, yes.
Na hapo ndio nilikuambia kisheria yaweza kuwa mtu mmoja na wanaenda hadi wanne.
Yes.
Sasa kukiwa na watoto wachanga ambao hawajahitimu na labda mjane ni mmoja peke yake, mara nyingi sasa ndio utasikia kuna mjomba wake, lakini huwa tunataka pia upande wa baba, yani isiwe tu upande wa mama pekee, kwa sababu hawa ni watoto hawawezi jisimamia.
Yes, yes. Simamia.
Sasa ni vizuri kuwe pande zote ndio wana angalia hiyo mali hadi wakati itagawanywa.
Okay, nataka kuweza kuelewa huyo mjane nafasi yake iko wapi wakati wa masuala ya mali, because that is our biggest contention. Ikifikia wakati mwanamume ameaga dunia na hakuna ile will iliyoandikwa, utakuta kwamba wanajamii wanakuja na kile kibavu ya kwamba hii ni mali ya kaka yetu, hii ni mali sijui ya nani wetu, wanakuja wanachukua. I want to understand, is that right?
Haikubaliwi kwa sababu nimesema hapo awali wale, labda wacha turudi kwa ni nani, labda tunafaa turudi ni nani ana kisheria anafaa kurithi kwanza.
Yes. Kurithi. Yes. Okay.
Ndio tusiongee tu kwa mjane akiwa peke yake huku kando na kuna watu kama watoto ama nini.
Haya. Peke yake. Okay. Okay.
Labda ni wacha ni jaribu niwasomee hicho kipenge
Kipengele. Yes.
na nikijaribu kutafsiri haya.
Yes, yes.
Kwa hiyo sheria za urithi, ni nani mrithi ama ni nani anaweza rithi
Rithi. Yes.
na kwa hiyo sheria inasema who is a dependent, eh? Mke ama wake, yule aliyekuwa mke ama wale waliokuwa wake, watoto wa yule ambaye ameaga, hata kama alikuwa anawachunga ama anawalinda huo wakati ambao amekufa. Tumeelewana? Huyo mke ama wake, wale waliokuwa wake mke wake ama wake zake na watoto wake wenyewe ambao wamewazaa, hata kama hakuwa anawachunga wakati
Wake. Ke. Ama wake zake. Okay. Yes. Yes, yes. Chunga. Yes. Ameaga.
hiyo wakati kabla aage. Umeelewa?
Yes.
Immediately before his death, hata kama alikuwa hawachungi ni watoto wake
Lakini ni watoto wake, alizaliwa pengine the other day alafu mwanamume akaaga. Huyo.
ama alikuwa venye ulisema walikosana miaka 10 iliyopita, hajakuwa hata akishughulika nao, lakini ni watoto wake na ni wake zake.
Yes. Yes, yes, yes.
Halafu ya pili, wale wa pili sasa tukishaachana wao wanapewa kipaumbele, au watoto wake na wake.
Yes. Na okay. Na wake.
Sasa wale wengine wa pili ambao wanaweza pewa urathi, wazazi wa yule aliyeaga, wazazi wake wa kambo, grandparents, mababu babu zake, wajukuu wake, watoto wake wa kambo, ama mtoto yeyote ambaye yule ameaga alikuwa amemchukua kama familia yake, na ndugu zake ama dada zake ama ndugu zake wa kambo ama dada zake wa kambo, kama alikuwa anawachunga na kuwalinda kabla afe.
Yes. Yes. Okay. All right.
Sasa kama hakuwa akiwachunga ama kuwalinda, hao si warathi.
Chunga.
Tumeelewana?
Tumeelewana. Yes.
Alafu ya tatu, kama yule ambaye ameaga ni mwanamke, mume wake anafaa arithi kama alikuwa anamchunga kabla afe.
Sijaelewa hapo.
Mume si ati ni lazima kwa hii sheria arithi mali ya mwanamke.
Okay.
Lakini atarithi kama labda huyo mwanamke alikuwa ana maintain before the death.
Okay. I'm going back to this same question because for me my main focus ni hawa wanawake. So katika hawa walioandikiwa wanaweza rithi, kama ulivyosema, priority ni yule mke ama wake na watoto wa mke ama wake, either walikuwa wanaishi pamoja ama wako kando.
Na watoto.
Lakini wakati ambapo huyu mtu ama huyu mwanamume anapoaga dunia na kuna huyu mke ambaye wanaishi pamoja, sheria inakataje hii kesi ya kwamba mjomba ambaye ni ndugu yake huyu mume amekuja kuchukua zile mali na kusema ya kwamba hili shamba lilikuwa la ndugu yangu, kwa hiyo mimi nitakuwa ninalisimamia? So kama hakimu, sijui kama ushawahi kupatana na hizi kesi, lakini kama hakimu utawezaje sheria inakataje katika hii kesi?
Kile nitasema na huwa kinatendeka kila mahali ni hiyo mali hawa wajomba, hawa sijui ndugu dada wote huwa wanachukua kinyume na sheria, na ni kwa sababu wajane wengi hawajui kuwa wanafaa waende kotini kuchukua karatasi za urathi, kwa sababu hata hawa ndugu na dada huwa hawaji kotini kuchukua karatasi za urathi.
Yes. Yes. Ndugu. Yes. Ah. Urathi.
Na sasa sisi kisheria, hata kama wamechukua hiyo mali na wamegawana, hiyo sheria does not recognize hiyo mali bado hadi wakati hizo karatasi zitachukuliwa na wakubaliane na waje kotini waonyeshe koti, tumekubaliana hii mali itagawanwa hivi hivi hivi, na kila mtu ameweka kidole chake.
Okay. Okay.
Na huwa tunataka hata wale ambao wameweka vidole zao huwa ni lazima waje kotini wakuwe present.
Well, present.
Hapo ndio hiyo mali itakuwa imegawanishwa halali na mtu anaweza fanya, anaweza hata uza ama afanye chochote.
Okay.
Sasa kile naweza sema ni kama mjane, watu wamekuja hivyo wamefanya hivyo, njoo kotini uchukue makaratasi yako.
Yes.
Hata kama wamechukua wanasema wamegawana, wewe fuata ile njia ambayo sheria inakupa.
Yes. Sheria. Okay.
Njoo kotini uchukue makaratasi na muendelee mkae kama familia, familia yenu nyinyi ambao mnakubaliwa kurithi, mkubaliane itagawanywa kivipi na hivi.
Yes.
Mkishakubali, hata kama ni shamba na mumekubaliana itagawanywa hivi, hapo pekee ndio mnaweza enda lands office na hizo confirmation of grant na letters of administration, na mtapewa title sasa kwa majina zile wale watu ambao kihalali wamerithi.
Yes. Okay. Alright. So kwa hivyo hakimu, unasema kinachokosekana kwa wajane ni ile stakabadhi ama zile documents za kuonyesha ya kwamba mimi ndo ambazo zinatolewa mahakamani, sivyo? Kuonyesha ya kwamba I'm the true successor or something. Ama mimi ndo sijakuelewa.
Wewe hujanielewa.
Yes. Yes.
Kile kinakosekana ni hawajui kuwa wanafaa waje wachukue hiyo cheti cha kifo, unaelewa?
Death certificate. Yes, right.
Waende wachukue hiyo barua ya chief na waje kotini kuchukua hizo karatasi za urathi.
Tumeelewana. Na hata kwa kisheria, mtu yeyote ambaye ana deal na mali ya yule mtu amekufa kinyume na sheria, hiyo ni kama hajapewa hicho cheti cha urathi, ni hatia iko kisheria. So kama mandugu wamekuja wamechukua na wamegawana na wamemwambia weka huko kando, anaweza kuja kotini na washtaki.
Sawa. Haya, naomba tuchukue pumziko fupi. Nimeona simu nyingi zikipigwa hapa, lakini tutakuwa tunachukua zile simu tutakaporudi ndani ya studio. Niko naye Hakimu Ivy Wasike akiweza kuchanganua na kudadavua suala hili zima la urathi baada ya kwamba huyu mwanamume ameaga dunia. And I'm interested maybe later, mwanamke naye akiaga dunia mume anaweza kurithi?
Nimetoka kusema tu saa hii.
Yes, ya kwamba anaweza kurithi, sio?
Kama alikuwa na maintain before his death.
Aage. Hai, dakika ni 10. Naona hili swala, kuna mmoja amesema Smarty, kwani what is happening today? Hili swala ni gumu, hata hakimu anasema ni refu na nilipana. Lakini kama tulivyoelewana na hakimu ni kwamba changamoto nyingi za wajane na hata jamii ni kwamba kutopata hii letter of administration ama cheti cha urathi ndio kinapelekea kwamba kunakuwa na migogoro, sivyo? So pengine nikuulize tu swali ya kwamba kumekuwa na hii migogoro pengine ya kwamba huyu mwanamume ameaga dunia na hawa ambao hawajapata vyeti wote wawili wakija katika mahakama, huyu mjane ambaye hakuwa na cheti na hawa ndugu ambao hawana cheti, how do you solve this problem? Wote wawili hawana cheti na kila mtu anasema hii land ni yangu, huyu anasema hii ni ya mume wangu na huyu mwingine anasema hii ni ya kakaangu. So how do you where is the deal breaker?
Wakija hivyo, na mara nyingi watakuja kwanza, wacha nirudi nyuma.
Yes.
Sisi hatuwezi resolve problem ya hii ni shamba yangu ama hii ni ya kaka yangu ama hii ni ya mume wangu kama hakuna makaratasi ya urathi.
Mume wangu.
Hiyo ndio ya kwanza.
Okay.
Kile koti itawaambia ni mchukue makaratasi ya urathi, na kama hamwezi kubaliana, hapo ndio huwa inakuja. Kama hauwezi kubaliana ni nani atachukua hayo makaratasi, ni koti huwa inaamua nani hao ndio watasimamia hiyo mali, na hao ndio watachukua.
Yes. Okay.
Sasa koti inawaamrisha wachukue hayo makaratasi ya urathi. Tumeelewana? Tuseme ni kaka na mjane, wote wanapigana. Huyu anasema mimi ndio nafaa nisimamie na ni hii mali.
Yes, yes. Yes.
Mjane anasema mimi ndio mjane, mimi ndio lazima nisimamie hii mali.
Yes.
Kama hawasikizani, kwa sababu mara nyingi huwa tunataka wenyewe kama familia wakae wasikizane, na vile nimekuambia wa kusimamia mali si lazima awe mmoja.
Yes.
Sheria inasema mmoja hadi wanne.
Yes, wanaweza kuwa wanne. Yes.
Sasa nyote wawili mnaweza simamia, lakini kama hamtaki kukubaliana, tutakaa tuwasikize na tuwaambie sasa huyu na huyu nendeni, nyinyi ndio mta petition for the letters of administration. But mara nyingi huwa tunawaambia hata kabla tuanze kuwasikiza, lazima mmoja wenyu awe ameanzisha hiyo process ya urathi, amepetition.
Okay.
Ama kama yule anatakikana hajaenda, kuna kitu inaitwa citation.
Okay.
Inafaa apewe barua, uje kotini tukupe barua tukuambie wewe ndio mjane, na kwa kisheria labda wewe ndio unapewa kipaumbele kuchukua barua za urathi, kusimamia mali ya huyu ambaye ameaga ili ziweze kugawanyiwa. Sasa tunakupa muda wa siku 15 uanze hiyo process ya kuchukua, na usipokuja useme kwa nini huwezi zichukua, ama usipoanza hiyo process, huu sasa mwenye amekuja kotini kukulazimisha kuchukua, koti inampa sasa haki yeye naye achukue hiyo process.
Okay.
Na kama mtu mwenye tuseme ni kaka ya yule aliyefariki amekuja na akachukua hizo barua, kuna kitu inaitwa objection, yani kukataa. Hata kama muli objection na pia revocation. Objection inatendeka wakati Ukishaanza hiyo process huwa lazima ichapishwe kwa lile gazeti la serikali. Kabla siku 30 kuisha ili hizo barua zipeanwe, ukipata kumbe aliwaruka akaenda kinyume, wewe ni mjane na hukujua hata amechukua hizo cheti cha kifo kwa chifu, amekuja kotini, yako ni kuandika tu kotini kusema sikubaliani, hafai kupewa makaratasi kwa sababu mimi ameturuka, unaona. Kwa hiyo nini
Okay.
na hatukujua kuwa amekuja kotini, na koti itasikiza na iamue, na hapo itaamua iseme wewe hupewi hizo makaratasi, huu ndio halali, anafaa apewe hayo makaratasi.
Okay. Okay.
Na kama wameenda, we hukujua, mjane hukujua, wameenda wamepewa hayo makaratasi hadi yameenda koti imeconfirm, wamekaa wamekubaliana jinsi watagawana mali, na wewe hujui.
Okay. Mali. Yes, yes. Yes, yes.
Mwishowe unakuja kusikia ati hii mali iligawanwa kitambo sana, hata tuna makaratasi.
Yes, yes, yes.
Bado unaweza kuja kotini na useme mimi sikuhusishwa wala sikujua, na hapo koti ndio huwa inaanza ile inaitwa revocation proceedings, ina revoke.
Ah, okay. Ah, revoke.
Na koti kirevoke hiyo karatasi, hata kama miaka 10 imeisha, chochote kile ambacho kilitendeka kwa sababu ya hayo makaratasi, mnarudi square zero, mnaanza tena.
Okay. Zero. Kwa hivyo hata kama ulipata shamba in this dispute, wewe shamba lako.
Yes.
Anyway, kuna simu zinaingia hapa na kuna maswali ambayo yanaulizwa. Tuchukue simu na maswali. Hello rafiki.
Halo, rafiki, hujambo?
Sina neno, ni swali moja kwa moja katika swali lako.
Ni swali moja kwa moja, alikuwa anasema anaonekana mchanganuzi ameegemea sana upande wa jinsi mali zitakavyorithiwa.
Yes.
Swali kubwa ambalo linatutatiza sisi ni habari za yule mwanamke tayari ni miongoni mwa hizo mali kulingana na mila yetu ya Kigiriama ama mila zetu za Kiafrika hapa. Kwa hivyo ni yeye akishalewa, nafikiri akirithiwa pale nyumbani, naona hiyo shida ya wale watu wengine wa kumharibia hizi mali watakuwa hawako. Anazungumzia vipi habari za yeye aliyeachwa mwenyewe kurithiwa?
Sijui kama umelipata hilo swali.
Nimelipata hilo swali, na kisheria hiyo ni sheria ya Kigiriama, lakini sisi kisheria, kwa kisheria tunasema kwanza hiyo inakiuka nini za kibinadamu, haki za kibinadamu kurithi mwanamke.
Okay. Haki. Kwa hivyo mwanamke hawezi rithiwa.
Sasa mimi siwezi anza kuongelea swala la mwanamke anarithiwa.
Okay. Tunaongelea mali lakini si mwanamke kurithiwa.
Ndio.
Alright, 0727499744, mwanamke hawezi kurithiwa kisheria. Hizo ni sheria za kule nyumbani. Hello rafiki.
Halo,
Unaitwa nani na moja kwa moja katika lile swali?
mimi naitwa Mwaka,
Yes.
napiga kutoka Koyeni.
Yes.
Nauliza, je, marehemu kama ameaga na sasa ametransfer hiyo shamba yake kwa mtoto wake bila kuhusisha bibi au hao watoto, kweli hiyo ni halali?
Hiyo ni halali kama alitransfer hiyo shamba kabla aage kwa mtoto.
Okay.
Kisheria wanasema hiyo ni gift, yani alimpa kama zawadi, na hiyo haifai hata kidogo kuhesabiwa kwa mali ya yule ambaye ameaga, kwa sababu alikuwa ashamkabidhi mtu mwingine kama zawadi.
Okay. Ashampatia. Alright. Pengine swali linafuatia. I don't know whether it's still the same question. Kama kwenye ile letter, the will, amempatia, ameandika will bila huyu mjane kujua ya kwamba mimi I direct shamba langu liende kwa kijana ama huyu msichana bila mjane kujua. Mjane anaweza contest?
Will mjane huweza kucontest, lakini kama huo ndio ulikuwa wasia kabisa, unajua you can only contest a will kwa kusema labda hakukuwa na akili zake timamu akiandika hivi, ama hii ni will bandia, ni wasia bandia.
Timamu ya
Lakini koti kija ipate kabisa, iamue iseme huu wasia ni halali na ni yeye hivyo ndivyo alivyotaka. Kama alikataa kukupa urithi, ni labda tu iwe huruma upewe kidogo, lakini kama aliamua, ameamua.
Kidogo.
Na labda kusema tu ile ya zawadi, mara nyingi utapata watu wanasema kwa sababu wewe Ulipewa kama zawadi na baba yetu kabla age, sasa hufai kurithi tena.
Yes.
Hata kama alikupa zawadi shamba nusu, ile nusu imebaki, bado wewe ni mrathi.
Mnagawanya. Hello rafiki. Hello. Anasema Irene Watamu, baba aliaga mwezi wa 8 na tukazika. Alisema ndugu yake wanamiliki pamoja mali zao, lakini huyu ndugu hajatuita hata kusema kitu, tufanyeje?
Sasa hiyo ndio nilikuwa nasema inaitwa citation. Kama kuna mtu ambaye anafaa kuwa amechukua hayo makaratasi ama awaite mkae na hajawaita, unakuja kotini, una make your application ya citation, na koti inampa muda kumwambia kwa muda huu unafaa kuwa umeanza hiyo process ya kuchukua hizo barua za urithi ili mali igawanywe.
Okay.
Kama huji sasa, yule mwenye anafuata, mwenye amekuleta sasa, kama watoto wanataka sasa, koti inasema kwa sababu huyu ni kama amekataa kuchukua, nyinyi anzeni hiyo mipangilio.
Mipangilio. Katika hii situation ambayo hawa watu wote wawili, mke na mume, they wali ungana kuzalisha hii mali. Hii mali haikuwa ya huyu mume peke yake. Kama ni shamba, hili shamba mimi na yeye tulitoa pesa tukanunua, then aandike mtu mwingine, can I legally contest it kama mjane?
Yes, kwa saa hii sheria inaweza kukubalia kwa sababu utaenda sasa pia utakuwa una invoke ile inaitwa Matrimonial Properties Act.
Okay.
Kitambo ingekuwa labda ngumu kidogo, lakini saa hii tuko na hiyo sheria ya zile mali ambazo mlinunua wakati wa mko pamoja.
Mko pamoja.
Na si unajua kisheria inasema ilikuwa ikisema mko na inaitwaje equal rights, lakini mahakama ya juu nafikiri ya hii Supreme ya upeo juzi ilisema pia unaonyesha jinsi mliweza ni nini ulitoa na nini, si ati ni equal kabisa equal, lakini you are entitled.
Okay. Right. Supreme upeo, yes. Okay.
So nafikiri hiyo kama ni matrimonial property, usually hata kisheria wakati wanagawana mali, tuseme familia zimeshindwa kabisa kukaa na kusikizana, mara nyingi koti huwa inapea ile inaitwa matrimonial home mjane.
Okay. Yes. Okay, yeah. Okay.
Kama ni koti yenyewe sasa imeamua inagawanisha hii mali, haiwezi pea mtoto matrimonial home ama ile kabisa ni matrimonial property hiyo.
Okay.
Hata ukisema babangu alikuwa amesha acha huyu mke, mimi ndio mtoto wake wa karibu, alikuwa ananipenda, ni vigumu upewe hiyo matrimonial home.
Wake kwanza. Okay. Nauliza kama mume ameacha wajane wawili then wakose kukubaliana kati ya huo urithi. Je, huu urithi unaenda wapi ama ni njia gani ifanyike ili urithi uweze kugawanywa? Agnes.
Ndio nimesema wasipokubaliana ni koti huwa inagawanya, na mara nyingi huwa tunahimiza watu ni afadhali mkubaliane, kwa sababu hujui shoka itaanguka upande upi.
Inagawanywa. Okay, maybe court huwa ina consider vipi in this particular situation kujua ya kwamba hii matrimonial iende kwa huyu na hii matrimonial ama hii property iende kwa huyu.
Hiyo siwezi kujibu kwa sababu kila kesi tunaiangalia jinsi ilivyo.
Yeah. Oh, differently. Oh, okay. We, maswali ni mengi na muda ni Hakimu, we appreciate ya kwamba umechukua muda wako na kuweza kufika ndani ya studio siku hii ya leo. Tutakuwa tuna haya maswali na once in a while tutahitaji uweze kufika ndani ya studio uendelee kutupatia ufahamu, watu waweze kujua kuhusiana na hizi sheria. Now that you sit at the bench, jinsi gani, yani we are interested kujua vipi unavyo toa uamuzi katika hizi kesi. Thank you so much Hakimu Ivy Wasike kwa kuweza kufika ndani ya studio siku hii ya leo. Rafiki, natumai umeweza kupata moja mbili tatu katika maongezi ya leo, lakini kama utuahidi ya kwamba utarudi tena.
Nitarudi, si nimewaambia ni hizo vyeti za urithi ni kama 8, tumeongelelea tu 2.
Yes. Bili, yeah. So she'll be back. Rafiki, endelea kutegea Amka Rafiki.